Karibu sana wewe ambaye una swali lolote, unatamani upewe ufafanuzi kuhusiana na mada ambayo tuko nayo siku ya leo, unakaribishwa sana. Wazazi wafanye nini wakati huu? Maana tunajua ndoa zina determine kile ambacho kinaonekana sasa hivi duniani kulingana na jamii zinavyoendelea kufanya matukio ambayo tunayaona. Lakini pamoja na yote, hizi season zina mchango mkubwa sana wa kudestroy ndoa. Ndio maana sasa hivi kuna watoto mitaani, kuna watoto ambao wako tu na tunajua kabisa mtaa hauzai mtoto. Nini ambacho wanatakiwa sasa kukifanya yule mzazi ambaye anaona yuko kwenye season ambayo ni hatihati, chochote kinaweza kikatokea?
Kuna 7 strategies za kufanya kwa ajili ya kuenhance your seasons ambazo unapitia kwenye ndoa.
Ndio.
Nitazi mention few of them kama nitazikumbuka zote.
Ndio.
Kitu cha kwanza is learn your past mistakes. Yaani kuna kitu ambacho kimesababisha mpaka mkafika kwenye hiyo season ambayo mmefika.
Ndio.
Kwenye winter. Tunaelewa eh? Kwa learn your past mistakes, na kingine kwamba accept your differences ambazo mnazo as partners, kwa sababu hizo differences yani kwamba they are not purposeless. Si unaelewa eh? Kwamba ni assets na ni mchango pia kukamilishana. Yani ndio maana Biblia inasema yani Mungu alikupa, unajua wewe kwa nini ujione unaniona mimi? Yani kwamba wewe unataka unikamilishe mimi, mimi nikukamilishe wewe.